Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika falme za Kiarabu, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wapo katika jiji la Dubai. Basi kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo wa kirafiki ambao klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo mchezo huu watakwenda kucheza na mabingwa kutokea Urusi. Hapa tukienda kuongelea CSKA Moscow na mabingwa wa kombe lile la Europa kwa mwaka 2009. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tarehe 15 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 11 jioni kwa saa za kule falme za Kiarabu, basi kwa Tanzania ni saa 10 jioni. Basi Simba watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki eneo la Abu Dhabi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow ambao nao pia wapo kule katika falme za Kiarabu wakijifua kuelekea katika mechi ambazo wao wanakwenda kushiriki. Na ikumbukwe Simba tarehe 13 mwezi wa kwanza 2023 waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Dhafra inayoshiriki ligi kuu kule Dubai. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kupoteza kwa bao 1-0, lakini Al Dhafra ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli kutokea katika falme hizo za Kiarabu. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CSKA Moscow, kwa upande mwingine tunaona kocha mkuu Robertinho Oliveira ameweza kuwaomba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wale ambao watapewa nafasi ya kucheza basi waweze kujituma na kuonyesha kwamba wanatamani kucheza ama wanatamani mafanikio makubwa zaidi katika kuelekea ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ikumbukwe CSKA Moscow kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini huko Urusi wako nafasi ya 5 wakiwa wamecheza mechi 17, wameshinda mechi 8, wamedraw mechi 5 na kupoteza mechi 4. CSKA Moscow wana alama 29 na ikumbukwe anaongoza ligi yao huko Moscow, huko Russia Moscow ni Zenit Petersburg. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona hata CSKA Moscow ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika zile klabu ambazo zinashiriki ligi kuu ya nchini Urusi. Sasa kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira akisaidiana na Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda wameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow. Kwa hiyo kwa upande mwingine hiki ndicho kikosi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow, hebu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Tukienda kuanzia kama kawaida, mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Sasa kwa upande mwingine tunaona golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, team captain, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Lakini kwa upande wa namba 4 atakwenda kusimama Mohamed Ouattara Momo, huku nambari 5 wake atakwenda kusimama mchezaji Joash Achieng Onyango, anakuambia mtu chuma, mtu huyu kweli kweli, mtu na nusu. Lakini kwa upande wa viungo wawili wa juu namba 6 na namba 8, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Mzamiru Yasin Selemba, lakini nambari 8 wake ni Sadio Kanouté aka Putini. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka, huku nambari 11 ni Sadio Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wa mshambuliaji nambari 9 atakwenda kuanza John Raphael Bocco the Wonder Captain, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana na kocha ameweza kuvutiwa na uwezo wa kapteni huyu Papa John Raphael Bocco Adebayo. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow. Kama hujasubscribe, subscribe. Asante, bye bye.